Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kisima hichi huyu bwana Mperembi Charula alikuwa anawinda. Kwa nini anaitwa Mperembi? Huyu alikuwa ni muwindaji. Kwa Wagogo wanasema Mperembi, lakini jina halisi ni muwindaji. Nataka kwa lugha nyingine tuelewane. Mperembi ni Kigogo. Alikuja na mdogo wake, alikuwa anashinda nyumbani angojeleza nyama, wakamuita Chiswa Mkaya kwa sababu anashinda nyumbani. Mkaya ni nyumbani. Sasa wako kwenye mawindo, wametoka kwa mwenyeji wao, alikuwa anaitwa Hakanza, ndio mtu wa kwanza kuingia Dodoma mjini hapa. Huyo Hakanza alikuwa anakaa pale shule ya Dodoma Makulu kwenye ule mbuyu wa mashariki, ndio kambi la huyo Mtemi Hakanza aliyempokea babu yangu mimi Mperembi. Alikaa pale muda mchache, akawa amemuona mtoto wa Hakanza anaitwa Heche mnamo miaka hiyo, kwa sababu mimi sikusoma nabahatisha machache yaliyobaki kichwani kwangu. Akawa amemuoa. Baada ya kumuoa akazaa mtoto ambaye alikuwa mtemi katika eneo hili, mtemi kutoka kwa Mperembi akazaliwa Motani, mtoto wake wa kwanza. Mperembi akasema, sasa wewe na mwanao huko mliko, wakawa wameshagundua hicho kisima hiki. Kazama huko mlikopata hicho kisima, na wewe hama na familia yako, tukawekeane mipaka. Wakawekeana mipaka. Mperembi akaja huku, akaanza akabaki huko Dodoma. Na Makulu ilikuwa inaitwa kupitia jina la Mtemi Hakanza. Mtemi mahali alipokuwa anapokaa hapo nyuma paliitwa Makulu. Wazungu wametukuta na sisi tuna Makulu, wao wakaeka Ikulu, sisi tunasema Makulu. Kwa hiyo ilikuweko ikulu ya Mtemi Hakanza. Hilo jina la Dodoma Makulu ni la asili, liliitwa kupitia Mtemi Hakanza. Sasa akamwambia, sasa mkwe, baba mkwe, na wewe nenda huko, tusibanane banane hapa kwanza. Uko na mwanangu alafu bado naishi na wewe. Tuhama kama ni nyama nitakuwa nakuja kununua huko. Na kipindi hicho pesa hamna, wanabadilisha nyama. Wewe ukiwa na nyama au chochote kile unabadilisha na nafaka. Pesa ilikuwa hajaleta Mwarabu mzungu. Ilikuwa bado tunatumia nafaka kubadilisha na kitu kingine. Ikawa kimepatikana hiki kisima. Hakanza wakaja Wagogo wengine nao. Hii Hakanza asili yake alitoka Uheheni, ni Mhehe. Huyu Chihoma nani Mperembi alitoka Mwanza, ni Msukuma, na mimi ndio asili hiyo. Wakati huo hii Dodoma hakuna jina la Dodoma, bado tu ni nchi ina ndege, wanyama wote wako. Basi kimeshagundulika kisima, kiligundulika na mbwa. Alikuwa na mbwa wanne. Mbwa ambaye alikuwa kiranja kabisa wa kufuatia wanyama, ambaye amempenda sana, ambaye alikuja kugundua na hicho kisima akiwa kwanza yeye wa kwanza, alikuwa anaitwa Machisejele. Mwingine alikuwa anaitwa Makoera, mwingine Mjenderwa, mwingine Wemanyira, ndio mbwa wao hao. Wemanyira walijijulia, wakaacha wenzao huko, yeye akaja huko. Kwa hiyo akajiita hivyo Wemanyira, yani wanajijulia wao. Walipomhoji walioko huko Dodoma, wakasema, kumbe wewe uliacha wenzio huko ukaja wewe kuinda, basi ukaacha kundi kule, wewe ukajijulia peke yako, ngoja nisafiri. Ndio, na mbwa wako ndio ukamuita Wemanyira? Akasema ndio. Machisejele ni kwamba yule mbwa alikuwa ni anapenya sana, ndiye akambatiza yule. Sasa baada ya kuwa amegundua hichi kisima na hao Wagogo wengine wameshakuja wamefikia pale mlima wa Mhanga au mnaowasikia sikia mara kina Bilingi au ni wageni wa kwanza ni Bilingi. Huyo Hakanza akamwachia Mperembi. Sasa wako pale mlima wa Mhanga, ndio wakawaita wenzao, nyinyi mmekuwa Mhanga, mmekuja siku nyingi hapa, wanaitwa na ukoo wa Hakanza. Ndio sasa huko nyuma huyu kesha hama hapo kaskazini kuna makaburi ya hao kina Mperembe yako kwenye nchi kubwa. Wameshahama, wamekuja na wenyewe kutawala huko, wanakatiana. Nitawaonesha mipaka na bikoni, kuwaonesha taratibu. Mtakuja siku nyingine nitawaonesha bikoni zao kabla ya hizi za mjini walizokuwa wanakatiana mipaka. Inaitwa Mikobo.
Basi wakawa wamekatiana mipaka, mkwe naye kabaki. Sasa mkwe kule akaanza ugomvi na hoyo Maguhe mzaa na hawa kina Bilingi. Akaanza akawa wamepigana, Maguhe akashindwa. Baadaye wakaenda kutafuta dawa, wakaja wakafanya mambo ya asili, wale wakashindwa, wakawapiga, wakaondoka, wakaja hapo lipo jengo la tume ya uchaguzi kwa mbele, kuna Iyumbu Makulu Ikulu ya Makazi. Sasa pale walipoenda walikuwa hawajaita Iyumbu, walikuwa wanaita kwa wale wanaoyumba yumba, kuyumba yumba, wameumba kiuchumi, halafu hawakai sehemu moja, maana miji hamna, wameshakimbia wameiacha huko chini. Kwa hiyo jina la Iyumbu lilitokana na vita hiyo ya makabila fulani na kabila fulani. Wale walipokuwa wamekaa hapo, vita imeisha, wametulia, wakasema na nyinyi mliyumba mno, kwa hiyo basi hapo ndipo tunaita Iyumbu. Wala ukiulizwa siku nyingine huko Dodoma, Iyumbu maana yake nini? Waambie bwana we, pale ni migogoro ya vita, ndio yenye jina hilo. Sasa wakaja hawa nao wamepata kisima, wakaitwa Wambukwa Mnyambwa wenye sima Wanyagigi Muga Mperembi wa Kono.
Hilo jina.
Yani sasa hiyo ni koo. Walipokuwa wamepigana na yule nani Maguhe, wameshindwa vita, wameshindwa, wamekuja huku sasa wametulia, tukaoe. Sasa wapi litapata wapi? Sasa huku nako upande huu tunaona tu mara simba mara watu. Sasa tutaoa simba. Akanza alikuwa jeuri, akasema hata kama masimba yanatutosha tukaoe hao hao tu. Wakibadilika tutabadilikana nao, tutakuwa tunabadilika wote hapa hapa, watatufundisha namna ya kubadilika. Kumbe wale Mungu aliwaumba hivi. Wakaenda wakamuoa yule mwanamke, akapitia hapa akachukua wajukuu zake sasa kwa Mperembi, wakaenda Chihanga kwa Wang'omvya kuoa. Sasa wanaanza kurudi. Jeremani nayo amejitahidi tahidi ile hadi hii, wanachimba hayo mamitaro hapo yako mbele hapo. Sasa mvua ikaanza kunyesha, wameshafika karibu na hichi kisima. Hichi kisima unapokiona hivi kwa ndani kinafika kule kwenye yale madumu yale, alafu kinakata kona kwenye mnara. Tulijenga mnara ule ni kama kaburi la wahanga walioko ndani, kwa sababu hawakuopolewa hao babu zetu, wanatoka kuoa huko Chihanga, wakaingia wakiwa watu 32 wako ndani huko, huwaoni. Sasa watoke wakague mvua, watu watatu wakakutana na maji yakajaa, wale wengine na bibi harusi na wao wakabaki huko. Ndiyo jina likapatikana la Bwibwi kutoka kwa Wambukwa Mnyambwa Wanyesima, eneo lile ikabadilika Bwibwi kwa sababu kisima kimewabwia watu. Ndiyo jina la Bwibwi likapatikana, ambako ni himaya ya Chifu Chihoma. Wako babu zetu kwa ndani, wako babu zetu humo pembeni. Kama nilivyoongea, kuna makaburi matatu yalichimbwa na hao mipango miji, kaja nikagundua mifupa, tukawalalamikia, wakakiri tumeacha eneo. Baada ya kuchukua mifupa ile tuje tuzike pale, wakakataa. Tukaenda kuzika pale makaburi ya Chelengwa pale, lakini ilikuwa tusipeleke kwa sababu nani walikubalia, Mungu aliwaweka huku. Sasa sisi kuhamisha kule ikawa ni dhambi mojawapo. Lakini basi kwa sababu uwezo huo hatuna na hatutaki kushindana na serikali, wale walipewa dhamana na serikali, tukalizika, lakini kwa shingo upande. Hampigi kigeregere kwa sababu ya nini? Kwani hata mkilinga nitapiga mwenyewe, najua
Swali moja, samahani. Hao watu walivyoingia huko, si baadaye yani walikufa ilikuwaje sasa?
walikufa yako huko ndani mpaka leo.
Kwa hiyo mabaki ya mifupa baadaye pia kuonekana. Ah.
Tulianza kufukua hichi kisima mwaka 2017, tunaondoa udongo tuende tukawakute huko walipo, lakini baadaye mvua ikaja ikanyesha, alafu tukaanza na migogoro na mpango miji, ndio maana hatukuendelea mpaka tufike kule kwenye tulikuwa tumejenga mnara pale unaowataja wao majina yao na namna walivyoingia katika eneo hili la Iyumbu.
Lakini siku hiyo mimi nimekamatwa, nimewekwa ndani, wakaja wakabomoa, na nyumba zilikuwa 12 hapa za asili, ambapo siku ya leo mngelikuta na wananchi wako.
Ingekuwa ni utamaduni pia.
Ingelikuwa ni utamaduni wenye faida kwa vijana, kwa watu wowote wale, kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kama wageni mngekuwa wanaziona hizo nyumba ninazo kwenye mtandao, iko siku niomba na kutupia nao shahidi sikuupoteza.
Au pia yes. Watalii sawa.
Nilinunua simu kwa ajili ya kutunza vitu hivi visipotee. Kwa hiyo ninazo zile nyumba, lakini nimenunua miti mingine, nimenunua nyumba 5 za miti ya asili, kwamba tukimaliza mgogoro na wao nije nirudishie nyumba zangu zile hapa, nilete na vile vitu vyangu vyote vya asili vya kale.
Vikae huko.
Kama ni hela natunza kuanzia ile silva ya kwanza, sio moja, ni mengi. Kama ni kuja ya Mjerumani natunza zile pia, ni mengi. Mimi ni kwa kifupi tuna kilo 7 pesa za silva, kilo 7.5 za silva za zamani zilizopita. Ninazo na noti zote kuanzia uhuru mpaka leo. Kila noti ikimaliza. Na historia ambayo sio ya kupindisha pindisha. Ukiniuliza kitu hapa ninachoongelea, ukiniuliza sana sana tu ni wale ambao wako kisimani hatujawafikia, ningelikuonesha mifupa yao kwamba mifupa ya watu hawa hii. Lakini hivyo vitu ninavyovitaja usiseme labda hadisia niliona mahala fulani, vinaonekana kwangu. Kama hujui rupia, wengine mnaoneshwa tayari hela la Marekani, hii hapa rupia. Rupia ninazo mimi, uje ujue, msidanganyike. Na rupia sio biashara, rupia ni biashara ya kitapeli inatoka kwao. Wahuni wakichukua rupia wanakuambia tunakuja kuomba hela ziwe nyingi. Hakuna, waende pale wakajisajili serikali, waombe benki zijae pesa watugawie. Kwa nini wanataka wakutengenezee wewe mmoja kupitia rupia? Ni uhuni naongea leo. Kama ni biashara ya watu, Mungu na serikali yangu itanilinda. Asanteni, tuendelee na ibada. Naomba tuendelee na ibada.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.